Shemeji, mimi nimekuita hapa nataka tuzungumze kiume kati yangu mimi na wewe. Na kuzingatia sisi watu wa kiume tunapaswa kuzungumza haya mambo na kuyamaliza ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Kweli kabisa.
Mambo mengi yanatokea na mengi tunaongea na lakini hili jambo nataka tulimalize kwa sababu sisi ni wanaume. Kwa bahati nzuri nilipata bahati ya kuzungumza na dada yangu na akanieleza yote kuhusu wewe na dada yangu. Mimi nikaona si mbaya. Na kwa kifupi tu kwamba yeye amekiri kwa yote ambayo ameyafanya. Yaani maisha ya mtaani tayari ameshamfunza. Anahitaji kurudi kwenye familia yake ili aweze kufanya maisha yake, ili muweze kuishi katika maisha yenu, pia muweze kumlea mtoto wenu katika mazingira mazuri kabisa. Mimi nikasema sawa, si mbaya na maamuzi mazuri hayo, na tayari jinsi gani yeye amejifunza. Kwa hiyo nikasema nikuite ili tuzungumze haya mambo tuweze kuyamaliza bwana shemeji.
Bwana shemeji, mimi mke wangu bado nampenda, pia bado namuhitaji. Lakini kutokana na mtafaruku ambao uliotokea huko nyuma, kwa hiyo nikapatwa na hasira mpaka nikaamua kumwacha na kuondoka. Lakini huwezi amini, toka nilivyomwacha hakuwahi kunitafuta wala hakuwahi kunipigia hata simu yake. Imefika hatua mpaka mwanangu amenitafuta, mwanangu mpaka amenipata. Kwa hiyo mimi nilichokiona kwamba bora nimpeleke bodi kutokana na kazi zangu za kusafiri safiri za huku na kule, mara mikoani. Kwa hiyo nimpeleka bodi, ila kama Mama Rehema ameamua kukiri makosa yake, mimi nafikiri ni jambo zuri. Hata mimi pia nimefurahi kwa sababu bado namuhitaji. Kwa hiyo mimi nachoona kwamba hakuna chengine cha ziada, ni turudiane tu, tuishi kama zamani na tuijenge familia yetu ambayo itakuwa bora na mambo mengine yaendelee.
Kwa shemeji, niseme nashukuru sana kwa kunikubalia ombi langu na pia nimefurahi sana kufika mwafaka mzuri. Hili jambo kwangu limekuwa na amani sana kwa moyo wangu. Kwa hiyo kikubwa niseme nashukuru sana. Asante sana shemeji yangu.
Haina shida.
Basi ngoja ni andae mazingira, unajua shemeji yako hayupo kidogo, ili tupate riziki, maisha yaendelee.
Ah, sawa.
Vipi mama? Unaelewa? Nielekeze.
Kwa hiyo vipi mpango?
Ah, kuhusiana mazingira. Mazingira usiwaze mwanamke, usione kimya. Unajua leo mimi nakufosia. Unajua tomorrow kuna mazingira fulani hivi nimeyaseti. Na pale akiwa baridi tu mimi tomorrow baridi. Yaani sio tu akiwa baridi. Na imani atakuwa baridi usinitokee yoyote. Jana mimi siongea na kusikia. Haitakiwi kujua sana, lakini wewe jua tomorrow mimi nitakuwa
Naona nikikwambia unaingia huko unatokea kule.
sio naingia huko natokea kule. Sasa mimi nikitoka naye kweli mtu wangu au babu wangu vituko. Ili vituko yaani kumbe ile mifumo tu haijakaa sawa. Kama nilivyokuambia jana chumba nimeseti, lakini tomorrow baridi. Unaelewa? Sio kukimbia. Nitaenda wapi wakati ndio ubavu wangu wa kushoto? Usiwaze baridi, usiwaze lakini tomorrow si utakuja mtaani lakini vipi lakini wazee? Ahidi mwenyewe. Tomorrow mimi nitakufosia. Usione kimya, mimi siwezi kukimbia.
Kwa hiyo bwana shemeji, unajua kila kitu ili kamiliki lazima mipango iandae. Kwa hiyo kuhusu ile wala usijali, mimi naamini mambo yatakuwa sawa na kila kitu kitakwisha.
Kweli kabisa. Mimi nashukuru sababu nafikiri tu labda ni makosa tu ambayo yanajitokeza kwa binadamu.
Ni kweli kabisa, kwa sababu hakuna mkamilifu. Sasa hapo. Dada, mimi nafikiri zoezi langu ambao umeniambia nilifanye tayari nishalimaliza kwa ajili yako. Hapo kilichobaki ni wewe tu kuhitimisha hili zoezi.
Baba Lema, mume wangu, naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia. Naomba unipokee niwe mke wako kwa mara nyingine ili tuweze kutengeneza familia iliyo bora. Ninajuta na nafsi yangu. Naomba unipokee mume wangu.
Usimalize maneno, sawa?
Dada. Dada, doze doze. Mbona una haraka sana? Yaani utafikiri unaogea nje, eh? Kwa hiyo kwa sababu zoezi lako ushalimaliza, na kwangu je? Unanitia baridi?
Kata.